Jina unaitwa nani? Unatokea wapi? Mungu wa madhabahu hii kakutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ninaitwa Rehema Musa Mnai, natokea Temeke Vetenari. Kipekee nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Welfare kwa mambo mengi ambayo ametenda kwenye maisha yangu. Amina.
Amen.
Tulikuwa hatupo hapa mimi na mdogo wangu Agano kama miezi 2 kwenda mitatu. Tulikuwa tumeenda kibiashara kupitia madhabahu ya Welfare, ilitupa kibali tukatoka.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mimi naona kama miezi 4.
Amina. Inafika. Kwa kweli tunapenda sana kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Welfare. Jamani, ukiamini madhabahu hii Mungu anakutendea popote utakapokuwepo.
Amen.
Haijalishi ni mazingira gani, haijalishi uko wapi, haijalishi nyakati wala majira. Amen.
Amen.
Sisi tumemwona Mungu sana wa madhabahu ya Welfare kwa jinsi ambavyo tumepita mikoa mingi. Tumetembea zaidi ya mikoa 8. Kwa hiyo tumemwona Mungu sana kupitia hiyo mikoa, kupitia madhabahu ya Welfare. Amina. Kipekee napenda sana kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya biashara ambayo mama alitutuma kama mabinti zake, tukaenda kumwakilisha ambako tulikuwa tunaenda. Kiukweli tumemwona Mungu sana na Mungu ameenda kuinua watu ambao hatukuwahi kutegemea kwenye maisha yetu kwamba tunaweza tukaja kukutana nao siku moja, lakini kupitia madhabahu ya Welfare Mungu ameenda kutuketisha na wakuu. Amina.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Nazungumza hivyo kwa sababu wakati tuko kwenye maonyesho alikuja waziri mstaafu Pinda kwenye meza yetu ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wanatamani waipate hiyo nafasi, lakini hakuweza kupita. Lakini kwetu cha kumshangaa Mungu alifika na akasimama na akaongea na sisi na akaomba hadi mawasiliano kwa ajili ya bidhaa ambayo tuko nayo.
Bidhaa gani?
Bidhaa ya mwani. Haleluya.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Anashuhudia kwamba alienda katika mikoa mbalimbali katika kusambaza bidhaa za mwani. Haleluya. Kwa hiyo ndio hilo analolishuhudia hapa. Endelea.
Kwa hiyo akasema naombeni namba yenu ya simu kwa ajili ya hii bidhaa, nitawatafuta mimi mwenyewe. Na akasema naomba mpe na msaidizi wangu endapo mimi nikisahau yeye awe nayo. Kwa hiyo tukatoa mawasiliano na tunaendelea kumwomba Mungu kwamba aendelee kututafuta kwa ajili ya lile ambalo alizungumza na sisi. Sitaweza kulizungumza hapa, lakini litakapokuwa tayari nitaliweka wazi ili Mungu wa Welfare azidi kuinuliwa kupitia madhabahu yetu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Kitu kingine napenda sana kumshukuru Mungu katika mizunguko ambayo tulikuwa tunazunguka, tunamshukuru Mungu alienda kutuepusha na roho ya mauti. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, tulikuwa Geita kwenye maonyesho. Siku ya asubuhi tumekaa tu vizuri, tuko kwenye mahali ya kawaida ya kibiashara. Ikafika mida kama ya saa 6 ikaanza kudondoka barafu. Yaani tumekaa tu barafu zinadondoka, tunaokota zile barafu tunakula. Lakini mimi sijai, wenzangu wanasema hii ni mvua ya mawe, lakini mimi sijawahi kukutana nayo katika umri wangu ambao niko nao. Sasa nikawa nashangaa tunaokota zile barafu tunakula.
Wangapi wamewahi kukutana na mvua ya mawe? Hizo mvua sana ziko huko bara, huku pwani huku hamna.
Na nayo kwa kweli ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo ni surprise sana. Wakawa wanasema ni mvua ya mawe, tunaokota zile barafu tunakula. Baadaye ikaendelea mvua ikawa ni kubwa sana kiasi cha kwamba watu wengine walipoteza maisha kwenye ile mvua. Watu wanaofahamu matenti si yanakuwa na zile chuma. Sasa ile mvua ilikuja na upepo mkali, yale matenti yananyanyuka na chuma zake, inapomkutia mtu ni hapo hapo yuko nayo. Kwa hiyo sisi wakati mvua inaanza, watu wakasema, "Je, nyie hivi mmewahi kukutana na matenti ambayo yanarukaga kwenye yanaondokaga na upepo?" Sisi tukawa tunachukulia kawaida. Dada mmoja akasema, "Yaani mimi siwaelewi nyinyi mna imani, haya kaeni na imani zenu." Sisi tukaambia hatutakufa kwa sababu tunamwamini Mungu wetu. Baadaye ile mvua ilivyozidi kuwa kali, wakasema jamani, tokeni kwenye matenti, tafuteni sehemu nyingine ambayo mnaweza watu wakaenda kujificha. Kweli mimi na mdogo wangu tukachukuzana, tumeshikana wawili kama tulivyoenda, tukakimbia mpaka tukaenda kuna eneo lingine tukaenda kusimama ambalo kidogo lilikuwa na unafuu, japokuwa lilikuwa sio salama sana. Watu wakaanza kukimbia, wengine wanakimbilia kwenye magari, wanaenda kujificha humo. Agano ananiambia, dada, tutoke hapa twende tukakimbilia kwenye gari. Nikamwambia hapana, sisi tusiende kokote, tusimame hapa hapa tulipo. Tunamwamini Mungu wetu na tunaamini kwamba Mungu atatulinda na shetani hawezi kutuchukua akakubali Mungu sisi tufe katika mazingira haya.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya Jumapili nakumbuka. Nikasema leo ni siku ya ibada. Kwa hiyo tuna imani maombi ambayo yanaombwa kule na sisi huku lazima yatufikie, kwa hiyo hatuwezi kufa.
Gani wanasema dada, namwambia hapana, tumekumbatiana hivi wawili, yani kama tungekuwa mtu anaturekodi akaona ile picha ambayo tulikuwa nayo wakati ule, ilikuwa ni hali mbaya kiukweli. Vizuri tu sasa hivi tunavyosimulia, lakini katika mazingira ambayo tulikuwa nayo, yes, lakini mazingira ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni mazingira hatarishi, maana unasikia mwingine limempiga kichwani, mwingine sijui kapigwa kwenye mbavu, mwingine amekufa saa hiyo, yani watu wameharibikiwa vifaa vyao vyote.
Vizuri kutoa ushuhuda.
Lakini sasa sisi kilichokuwa cha ajabu na Mungu wa madhabahu alivyokuwa wa ajabu, tenti letu lilienda liligeuka tu hivi upande. Kwa hiyo hakuna bidhaa ambayo iliharibika, hakuna bidhaa ambayo ililoa.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.
Wakati wenzetu wameharibikiwa, wameumia, tena wameumia sio kidogo, wameumia sana. Watu wamepata hasara, vitu vimeloa, yani vya kuloa vimeharibika kabisa, vingine vimeenda na maji. Sisi hakuna kilichoharibika, hakuna aliyeumia. Pekee napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao Mungu alitulinda. Kiukweli tumezunguka katika mikoa yote, hakuna aliyepata matatizo yoyote kusema labda tuliumwa au chochote kibaya, na ndio maana mnatuona tumerudi tukiwa na afya njema kwa ajili ya maombi yenu pia.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Na swali moja. Naomba unieleze tofauti. Umekaa miezi 4 ukiwa kule. Tofauti ni nini ya kuwa kwenye madhabahu ya Welfare na kuwa nje ya madhabahu ya Welfare?
Tofauti ni kubwa sana. Amina. Kwa sababu tunavyokuwa nje hatupati kile chakula ambacho wengine wanakipata.
Tueleze tofauti.
Hata kama unakuja kukipata kwenye group, lakini ukipati kama uhalisia ambao utakuwa mahali hapa na kwenda kupokea kama ambavyo mama anasema pokea. Lakini kwenye group mtu anaweza kaandika notes tu za siku ile kwamba labda leo, au mtu akatoa shuhuda tu, tunashukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, ilikuwa ibada nzuri, lakini hatujui nini ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia hizo ibada.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kwa mfano, ndio maana nimeuliza kuna tofauti gani ya kuwa hapa na kuwa nje. Tukieleza habari kwamba kuna bukta, swala la bukta, wewe unalijua? Haleluya. Haleluya. Unaona watu walivyocheka. Haleluya. Kuna faida za kuja ibadani jamani. Wangapi wanakumbuka swala la bukta? Watu walitafuta bukta mpaka wapi? Walipata? Mzee Show walipata?
Hapana.
Haleluya. Jamani, kuna uzuri wa kuwa madhabahuni. Mimi huwa sipendi kukosa, kwa sababu mtu akisema tulifanyiwa hivi Ijumaa, tulifanyiwa hivi Jumapili, nasikia kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ulikwenda kwa kazi ya Mungu, lakini bado unakuta kwamba na wewe kuna vitu ambavyo kidogo vinapungua, tofauti kama anavyosema, unakuta kwenye grupu wanasimulia na mwingine anasema habari za bukta, mwingine anasema sijui habari za nini, basi unaona da sijui kitu gani kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ile habari kama ukielezwa kama alivyoelezea mama, utakuwa kuna vitu vingine utavipunguza, kuna vitu vingine utaviongeza. Nini unatuambia kwa welfare kule mikoa ulioienda, wanaisemaje?
Kiukweli pia tunamshukuru Mungu kwamba binafsi au sisi tulienda kama barua ya Welfare. Amina. Kwa sababu kila mtu ambaye tulikuwa tukikaa naye, kila mikoa ambayo tunakuwa tunakutana na watu wapya, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alitufanya kuwa barua kwa kila mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye, anatamani tuongeze siku zaidi aendelee kukaa na sisi.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Yaani iko kitu ambacho binafsi namshukuru Mungu sana, mpaka mama nilimwambia iko kitu. Nilimwambia mama, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya roho ambayo umetuambukiza. Kila eneo ambalo tunaenda na tunakutana na watu wanatamani kila mtu yani aendelee kukaa na sisi. Anatuuliza hivi, huyo mama yenu anawafundishaga vitu gani?
Amina. Mshangilie Bwana, mshangilie.
Kiukweli napenda sana kumshukuru.